E bana, mambo vipi mtazamaji wa AngoBiz, AngoBiz TV? Leo kama kawaida tunarudi hewani. E bana, moja habari ambayo imetrend leo katika mitandao ya kijamii na mpaka sasa hivi watu bado wanaumiza vichwa ni dhidi ya ushindi wa Simba dhidi ya Al Ahly katika uwanja mkuu wa taifa wa jijini Dar es Salaam. E bwana, hey, leo ilikuwa ni hatari sana.
يلا يلا يلا، كم أخبرني، أليس بخمسة؟
Wahdi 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 wahdi
يلا أخبرني، أليس بواحد؟ كم وجدوا هؤلاء؟
eh, wahdi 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 wahdi.
كيف وأين هؤلاء الآن يا جماعة؟ أخبرني، واحد بس. سبحان الله، لا أنا أمشي.
Bana, ni moja mshabiki wa Al Ahly. Bana, leo alikuwa live kabisa kuicheck ile game akifuatilia mtandao, akifuatilia moja kwa moja matangazo yetu na pamoja akiwa amecheki live kupitia hapa AngoBiz TV. Ni alikuwa anauliza kwamba je, tumeshinda ngapi? Tumepiga tena tano kama kule tulivyopiga nyumbani, lakini naambia wahdi ambao ni moja moja tu, lakini limewatosha na wameweza kuondoka pale 1-0, ambako zinaifanya Simba kufikia ushindi wa leo. Simba inaifanya Simba kufikia nafasi ya kushika nafasi ya pili katika kundi lao, na nafasi ya kwanza ikiwa bado inaongozwa na Al Ahly ambayo ana pointi 7. Yeye Simba anashika nafasi, ana pointi 6 ambayo anashika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu inashikwa na wale Vita ya Kongo. Na hapo tunaona kwamba Simba bado ana nafasi katika kuweza kuingia katika hatua ya makundi au kuweza kushinda hatua ya makundi endapo mchezo wake mwingine ambao tunaofuata atakutana na Vita au anaweza tena akarudi tena Uarabuni kwenda kukutana na wale wacheza Al Saula. Kwa hiyo kama atashinda Al Saula, atamshinda, atamfunga, basi hakika Simba anaweza akaqualify kupita kwenye hii group stage na mwisho wa siku tunaweza tukapata matokeo mazuri vizuri. Lakini hii ni niweze kusema tu ni bahati nzuri kwa Tanzania na kiufupi sio wana Simba tu peke yake, ni kwa Tanzania kwamba tunaonyesha soka letu pia, hata kiwango chetu pia hakiko chini zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu la Tanzania kuwasapoti wenzetu na kuweza kufika mbele zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo kusiwe na makundi, japo najua leo kuna baadhi ya wapinzani nini Yanga nini jawe na timu zingine, lakini wameumia. Lakini kwa nini uumie? Kwa nini uteseke jamani? Naona ni wazi na ni live kabisa kwamba tukubali tukusapoti vijana wetu Tanzania au timu zetu za kutoka nchini Tanzania kufika mbali zaidi. Bwana, ni mimi wako AngoBiz, Ango Biz, Ango TV. Unaangalia hapa. Unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii WhatsApp, Twitter and Facebook kwa jina hilo la AngoBiz, AngoBiz. Pia AngoBiz TZ, lakini pia unaweza kutufuata on YouTube kwa jina la AngoBiz TV. Thank you sana, tuko pamoja wadau wangu.